Uhali gani mwanamichezo wa Jukwaa la Michezo, karibu katika chaneli yetu ya JLM tupate kuangazia habari za kimichezo zikiwemo nakala, dokezo na takwimu mbalimbali za kisoka. Tunaanza na dokezo_viwanjani. Rais wa shirikisho la mpira la Hispania Javier Tebas anasema ya kwamba kama shindano la Super League litapitishwa basi nitajiuzuru. Kocha wa Barcelona Xavi naye anasema uamuzi wa kujiuzuru kwangu nilifanya muda mrefu sana. Hii kazi yetu haipewi thamani ya kutosha. Kiukweli nilitakiwa niamue kuondoka tangu mwanzo wa msimu. Akiwa na maana yeye kuamua katika kipindi hiki anaonekana anafanya janja janja kwamba mambo yamemshinda. Klabu ya Sevilla imethibitisha ya kwamba mkongwe wa klabu hiyo Ivan Rakitic mwenye miaka 35 ataelekea Al-Shabab baada ya makubaliano kufanyika pande zote mbili na klabu hiyo ya Saudi. Makombe aliyowahi kushinda kwenye soka lake ni Champions League, Europa League, La Liga, Club World Cup, UEFA Super Cup, Copa del Rey, Spanish Super Cup, German Cup na Swiss Cup. Huku Crystal Palace imemsajili Daniel Munoz kutoka Genk kwa kandarasi hadi Juni 2027 huku ukiwa na kipengele cha mwaka mmoja. Na kocha mpya wa AS Roma Daniel De Rossi akimwongelea Lukaku mwenye miaka 30. Lukaku ni shujaa na kumshuhudia yeye akipambana kwa dakika 90 ni jambo zuri. Lewis Miley amesaini kandarasi mpya na klabu ya Newcastle. Beki Caglar Soyuncu amejiunga na klabu ya Fenerbahce kwa mkopo akitokea Atletico Madrid. Vigogo Bayern Munich nao wamemsajili Sacha Boey kutoka Galatasaray. Sacha Boey amesaini kandarasi hadi 2028 kwa ada ya takriban euro milioni 30. Na Lyon imemsajili Nemanja Matic kwa euro milioni 3 kutoka Rennes. Mkataba huu ambao utadumu hadi 2026 na atavaa jezi namba 3. Pia kiungo wa West Ham Thomas Soucek anasema msimu uliopita nilikataa ofa kubwa kutoka Saudi Arabia. Ni bora ningerudi ligi ya Czech, ila Saudi Arabia, China na USA hizo hapana kwangu. Mimi ninafurahia muda wangu hapa West Ham. Akimaliza hivyo. Fulham imetangaza kumsajili mshambuliaji wa Chelsea Armando Broja kwa mkopo hadi mwisho wa msimu. Dili hilo ambalo linaweza kufikia ada ya paundi milioni 4. Huku kinda Kobbie Mainoo baada ya kufunga goli dhidi ya Wolves anasema ni ndoto ambayo imekuwa kweli, ilikuwa ni lazima tupate ushindi na bado najiona kama naota kiukweli. Kuanza kuichezea klabu yangu ya utotoni kwenye Premier League ni jambo la kushangaza. Akimaliza hivyo, Aston Villa imetangaza kumsajili Joe Gauss kutoka Adelaide United, huku Cagliari imemsajili Yerry Mina kutoka Fiorentina na amesaini kandarasi ya miezi 6 huku ukiwa na kipengele cha kuongeza mwaka mmoja. Na Alfie Harrison amesajiliwa na Newcastle United akitokea Man City na amesaini mkataba wa miaka 2.5 hadi Juni 2026. Bayern Munich nao wamemsajili Bryan Zaragoza kutoka Granada. Villarreal nayo imemsajili Bertrand Traore kwa mkopo msimu mzima akitokea Aston Villa. Chukua hii nakupa. Waamuzi wa kati wataruhusiwa kuelezea maamuzi ya VAR kwa mashabiki ndani ya uwanja kwenye ligi kuu ya England msimu ujao baada ya kupokea taa ya kijani, yaani ishara nzuri kutoka IFAB. IFAB kirefu chake ni International Football Association Board. Ni bodi ya shirikisho la soka la kimataifa na ndicho chombo kinachoamua sheria za kimichezo za soka. Mpaka kufikia hapo sina la ziada, na mimi mtangazaji wako Harrison Jeyara, asanteni.